Kitu yani hizo ukiziweka geto hizi zinakuwa kali.
Ndio una geto sasa.
Wewe hauna au?
Sio mimi. Hivi mwanangu, unamchukuliaje yule mshikaji ambaye yeye yani anakaa kwa dada yake yani? Anapoa kwa shemeji.
Leo unataka kwa dadako. Huyo anadanga huyo. Huyo anamdanga kabisa dada yake huyo jamaa.
Kwa rafiki yako anadanga.
Nani?
Jaymondy.
Wewe umesikia wapi?
Yule mwana siku zote hizi nakwambia za maisha yake anakaa kwa washikaji tu mageto. Sasa hivi tu dada yake kaamua tu amchukue pale akae nyumbani nini, anafuafua nguo za ndani.
Danga.
Saizi.
Wewe unatokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza ila nilihamiaga huku Dar kipindi bado niko mdogo. Yaani niliumwaga nikapata stroke. Ndio wazazi wakanileta Muhimbili hapo. Wakasema tu wakae tu huku huku ndio. Ndio nimeamua tu kuna mpaka nimekuwa tu huku.
Alafu nimegundua watu wengi mnakaa mbali sana na hapa. Ndio maana mnahangaika huko ni madaladala, sijui mnakuja akili zenu zimevurugika kama wewe. Lakini mnachoka mnasinzia sinzia bila sababu. Sasa fanya hivi. Nataka muhamie karibu na hapa. Lakini lazima nijue mnaishi wapi. Tuanze na wewe. Wewe unaishi wapi?
Na mimi?
Mugabe.
Mugabe.
Kesho mje na mikataba yenu. Nataka nijue mnaishi wapi. Sawa. Alafu kuna kitu sijaelewa. Kwa nini watu leo hawaingii humu ndani?
Kuingia humo ndani.
Kutoka.
Unajua bosi, ukinitoa mimi na wewe humu ndani kuna watu wanagundu.
Sasa tufanye hivi. Itabidi tubadilishane position. Nyinyi mtakaa reception. Mimi nitaenda kuuza. Sawa.
Kwa kesho tuje na hiyo mikataba yetu, si ndio?
Hilo la muhimu najua. Au unasema Jaymondy?
Kama kawa. Oh, sasa sikia mwanangu. Oh, niko TRA hapa. Ya, yani kuna mishemishe fulani vijakaa sawa sasa. Yaani kodi zao zote milioni 3 shamaliza zote. Sasa wakawa wanataka nini mkataba wa nyumba. Sasa nikawaza wewe si unao haraka haraka. Kwangu upo sema uko mbali. Sasa wewe si unao haraka haraka hapo. Nilikuwa naomba uniazime mara moja nije nirekebishe hapa afu kesho kutwa fulani hivi nakurudishia. Mkataba tu. Poa poa mwanangu. Umetisha kichizi. Napitia leo jioni. Pamoja.
Mzee ni aje?
Da, mgongo unaniuma kichizi mwanangu.
Nini shida?
Basi tu mwanangu. Unajua inabidi mshauri sister anue makapeti ujue. Aweke sebleni pale. Mgongo unaweza ukawa kilala uniumi.
Maana na manyoya manyoya.
Naishi kwa dada yako eh?
Nani mimi?
Unalala sebleni wewe.
Wewe mimi kulala sebleni. Unaona unaonaje rafiki yangu? Mimi msanii mkubwa nalala sebleni. Au kwa sababu usisikiki? Mimi geto kali mzee.
Acha.
Cheki ile geto wewe unaweza ukaniambia mimi nalala sebleni. Umeona?
Ah, pakali.
Noma. Huyu jamaa alikuja kama kulala hivi nikamwambia lala. Yeah. Kaza kaza. Yeah, ukilipa lipo mishahara yako unaweza kupata geto kali.
Kashi ngapi hapo?
Ah, hela ndogo tu. Kilo 3.
Ah, gunia la mchele hilo. Haya mwamba.
Ng'ombe gani amegeuza kibao pale?
Wewe bosi ukiangalia tu hapo, unahisi nani katinyanga mambo?
Hebu tawanyikeni hapa.
Karibuni.
Mzee mtoto mkali.
Kali. Nasema acha huyo mzee. Yaani moto nipo na mtoto mkali kinyama.
Nani?
Sasa mtoto mkali huyo. Rihanna. Sasa nani mwingine ndugu yangu mimi ni moto mtoto mkali.
Ah, mko studio hapo mna rekodi sio?
Rihanna. Studio wapi wewe? Mtoto anakuja ananikumbatia, yani naona kabisa ananikumbatia yani. Sasa mtoto sielewelewi. Maana naota yani mimi nilikuwa naota niko DiscountCentre. Nikiangalia hivi naona mnara wa Paris ule pale kabisa. Nikiangalia hivi airport.
Ah. Kawaje?
Sasa ndo mtoto anakuja nikumbatie hivi. Mara nataka yani naona kabisa anakuja ananikisi. Yani nataka nimkisi tu. Si sister anakuja ananiamsha eti anataka kufanya usafi. Mengi sana.
Mwanangu wewe unakaa sebleni wewe. Si nilikwambia?
Amna. Yaani sio kama anakuja na ananiamsha labda ananiamsha hivi hivi, yani ananiamsha kwa simu, yani anapiga piga simu asubuhi. Oh, sijui hivi niamka amka tena sio simu hivi hivi.
Eh.
iPhone. Ananiamsha kishua. Nikasema acha niamke tu.
Mimi nasema tu kwani sasa unakataa nini?
Ndizo yani unaona kama yani nakaa kama kwa shemeji fulani hivi.
Mimi nimesema tu ala mimi.
Sio kama nakaa kwa shemeji, siishi kwa shemeji. Sasa unaona maana gani kufanya hivi?
Haya mwanangu. Tumeambiwa tuje na mikataba, si utakuja nao. Eh. Mwanangu mimi nilikuwa nauliza tu.
Mlikuwa mnafanya nini? Mbona mmeclose kwa muda mrefu sana?
Hakuna cha maana, ni upuuzi tu wa mtu mmoja.
Nilikuwa nimekuja nikamwona yule kaka mwenye nywele anaweka close. Kwa hiyo nikaondoka nikaendelea na biashara zangu ndo nimerudi.
Ah, sawa, shukrani.
Umeona? Ndio kama hivyo yani material yake.
Hivi mziki haulipi huko mtaani kwenu huko nikaja labda ni.
Ah, kule live sana kule yani marimba, kama unaweza kupiga marimba.
Oi.
Karibu reception tu huko.
Mwanangu, bora ugeuke tu.
Karibu tu nani?
My friend geuka.
Hivyo mzee unaishi wapi?
Kwa dada boss.
Ya kuuliza unaishi kwa nani?
Kwa shemeji.
Ah, kwa mume wa dada yako sio? Sasa sikiliza, hili duka sio la shemeji yako. Maswala ya kuja unakuta kibao kimeandikwa open, wewe unaweka close. Hivi watu mnaoishi sebleni nyinyi mna matatizo gani? Haya, kesho inabidi mje na mikataba ya nyumba. Ona kuja na nini? Ramani ya sebule au?